Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, hii ni jalsa ya tatu au kikao cha tatu katika vikao tunavyovifanya kila siku ya Jumapili kwa malengo ya kujibu baadhi ya masala yaliyokuja kwa ndugu zetu katika iman yanayofungamana na dini yao tukufu ya Kiislamu. Swali la nne, ndugu yetu hapa anauliza ni ipi sampuli sahihi iliyothubutu ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa hakika kad warada fi dhalika iddatu siyagh sahiha, imepokelewa kwenye suala hilo namna nyingi sana ambazo ni sahihi za kumswalia Mtume, na haya ameyaeleza kwa urefu na kwa upana al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam kwenye ukurasa wa 167. Lakini asahu hadhihi siyagh, aina au sampuli ambayo ni sahihi zaidi katika zile ambazo zimepokelewa ni aina mbili ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba walipomuuliza tukuswalie vipi ya Rasulullah, Mtume akawafundisha. Aina ya kwanza ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni aina ya kwanza ambayo ni sahihi. Hadithi yake amepokea Imamu al-Bukhari hadithi 3370, vile vile Imamu Muslim hadithi ya 406 min hadithi Ka'b. Sampuli ya pili ni Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Vile vile hadithi hii amepokea Imamu al-Bukhari 3369 na Imamu Muslim 407 min hadithi Abi Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Hizi ndizo sigha mbili au aina mbili ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wanazuoni wanasema aula zaidi ni kusoma tofauti tofauti baina ya hizi aina zilizokuja, kwa maana usishike aina moja ukaisoma kila siku ikawa ni hiyo hiyo, japo yafaa, lakini uzuri zaidi siku nyingine soma ya kwanza, siku nyingine soma ya pili, wa hakadha, ili itakuwa umeizunguka ile sunna aliyoiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.